Maana sioni sasa dalili ya kwenda kazini. Na itakuwa likizo yako ya kwanza mimi kutokuijua. Usiniambie uko likizo.
Hata wewe sikushauri utoke leo, maana una mengi sana ya kunijibu baba.
Haya mengine yasikuchoshe binti yangu, kula ushibe. Sawa?
Nile nishibe. Hichi chakula hapo ni muhimu sana. Ni muhimu chakula. Kula wewe basi. Kula kama chakula ni muhimu baba. Mimi sio mtoto, I'm tired. Naomba uniambie ukweli, nini kinaendelea?
Magdalena.
Sijawahi kuvunja heshima. Inafika mwisho baba. Mimi ni mtu mzima. Usinitreat kama mtoto mdogo. Nini ambacho unanificha wewe? Maisha yangu yamekuwa na giza kwa sababu yako. What is going on?
Ungefahamu laana ya kumwaga chakula, usingemwaga chakula au usingekipukusa.
Ungefahamu laana ya kuishi na mtoto ambaye yuko gizani, ungeniambia ukweli leo. Unaharibu maisha yangu. Unaniweka kwenye giza. Niambie, mimi ni mtoto wa kike, niambie nini kinaendelea. Unaficha nini wewe? Nini ambacho sitaki kukijua mimi? Kusikiliza. Endelea na uniambie nini kinaendelea. I'm tired.
Haya ndio matukio ambayo huwa nayakataa ndani ya nafsi yangu. Nilishajiapizwa kama mimi siwezi kujeruhi kikombe cha kike.
Unataka kunipiga? Unataka kunionyesha makucha yako leo baba, si ndio? Okay. Go ahead. Nionyeshe wewe ni nani. Nionyeshe kwamba wewe ni Mr. Nkwabi wa Bakora Bar. Nionyeshe. Nionyeshe kwamba umechoka kupretend.
Ukumbuke humu ndani hatuna saluni, nitakutimua.
Nionyeshe.
Utakosa mtu wa kuweka sawa nywele zako. Sasa wewe ndio umemwaga chakula na kulia unalia wewe, nifanye nini? Unataka na mimi nilie? Haya, futa ya machozi yako.